Hivi sasa tunaelekea hadi Murang'a ambapo maafisa wa usalama wakishirikiana na maafisa wa elimu watakuwa na msako katika kijiji cha Mukuyu na mjini kuwakamata wazazi ambao hawapeleki watoto wao shuleni.
Na Victor Kinuthia ameweza kulizamia hili swala kuweza kujua ni kwa nini watoto hawapeleki shule. Victor, kama unanipata, kama watu wanajua umuhimu wa elimu, mbona wazee hao mpaka kufikia sasa wamekuwa kwamba kuna ugumu wa kuwapeleka watoto wao shuleni?
Naam, shukran. Wazazi hapa mjini wanasema kwamba hawajakuwa na pesa za kulipia karo watoto wao, na ndio maana watoto wengi hawajaweza kupelekwa shule. Na tumeweza kuongea na naibu wa chifu hapa mjini, na ningependa tuzungumze naye ndiye atuelezee kwa nini wakapanga msako huu wakishirikiana na maafisa kutoka ofisi ya elimu. Anza kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Adams Kariuki, naibu wa chifu wa hii kata ndogo ya Mukuyu. Tuliamua kupanga hii operation baada ya kugundua kuna watoto wengi ambao hawaendi shule, na tukichunguza tukakuta ni negligence ya wazazi kutowajibika. Kwa hivyo tukasema lazima tuanze msako ili tuchukue moja kwa moja tuwarudishe shule. Wamekuwa wazazi wakisingizia hivi, wengine hivi. Sasa tukaamua, na kawaida shule zikifunguliwa wengi huwa hawafungui shule mpaka tuwakaze, tuwafukuze fukuze ndio wanakubali kurudisha watoto shule.
Asante. Na labda tuelezee wito wako kwa wale wazazi ambao hawapeleki watoto wao shule. Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Charles Muna, Senior Chief Township Location, ambayo hiyo location, sub location inaitwa Mukuyu, na wengi wa wazazi kweli hawapeleki watoto shule, na ndio tuliamua leo lazima tufanye operation ya watoto tukishirikiana na Children Department. Na tumeona wazazi wengi wanajifanya ati kwamba wanalipishwa shule, lakini hiyo ni mashirikiano yao na mzazi na mwalimu. Hawataki kupeleka watoto wakizingizia kwamba wanaitishwa karo, na tunaambia kwamba elimu ni ya bure. Mambo ya kusema mtu anaitishwa karo, hakuna mambo ya karo. Hata wale wa sekondari, ile tu yeye anafaa kulipa tu ni mambo ya chakula, hii ingine serikali inatimiza, inalipa shule. Kwa hivyo ningewahisi wazazi ambao wako katika hii location, hii operation hatuachani naye. Tunaenda hata Mukuyu, tunaenda hata Kambwe, tunaenda hata Kongoini. Kwa hivyo yule ambaye anajua mtoto wake ako nyumbani, tunamwambia kwamba apeleke mtoto shule, kwa sababu elimu ni ya bure, serikali imemlipia shule, na kwa hivyo ni lazima mzazi, hata katiba imesema lazima mtoto asomeshwe.
Asante. Asante. Na labda afisa wa mwisho, anza kwa majina yako, tuelezee unafanya kazi wapi na wito wako kwa wazazi.
Mimi naitwa Abigail Etiang, nafanya kazi na Child Welfare Society of Kenya Murang'a Rescue. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba tushirikiane sote tupeleke watoto wetu shule, kwa sababu hao watoto mkiwaacha wazurure huku kwa vijiji, masoko na kila mahali, wanakosa hiyo right yao ya elimu, na mwishowe unapata wanarescuiwa, wanawekwa kwa children's home, wanakaa huko na wanakosa hiyo right ya kukua kwa familia. So wito wangu ni tujikaze. Hata hivyo mnalalamika kuna shida, kuna nini, ni vizuri kuhusisha ofisi husika kama ya chief, kama ofisi ya watoto, kama kila mtu anahusika na watoto, tujue shida haswa ni nini na tufuatilie pamoja na shule.
Asante. Na ukitazama hapa nyuma utaona baadhi ya watoto pamoja na wazazi ambao tayari wametiwa baroni, na sijui kama unaweza karibia hapa tuelezee kwa nini wewe upeleki watoto wako shule. Kwa ufupi tu, anza kwa majina.
Mi kwa jina yangu naitwa Jane Jerry. Watoto wangu wamekosa kuwa shule kwa sababu walifukuzwa na mwalimu kwa deni ambao niko nayo mjini primary ya 5,150, na tunaambiwa ati shule ni ya bure lakini tunalipishwa. So kwa hivyo mtoto wangu mimi alifukuzwa juu ya deni ya 5,150.
Na umeweza kusikia wazazi wanasema kwamba kuna shule ambazo zinaendelea kulipisha ingawa serikali inasema masomo ni ya bure. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa mjini Kiharu, jina langu ni Victor Kinuthia.